Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa msichana wa kazi mwenye sura ya jini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Nilianza kumuungaisha na mambo yaliyokuwa yakitokea ndani ya nyumba yangu. Siku moja karibia nyumba nzima hatukuwepo nyumbani kasoro Isha tu. Mimi nilikwenda kwenye majukumu mengine. Sasa wakati niliporudi kufika nyumbani nilikuta mlango mkubwa upo wazi, yani umerudishwa tu. Haukuwa umefungwa. Nilifungua mlango nikaingia ndani. Nyumba ilikuwa kimya sana. Iliashiria hata Isha hakuwepo. Niliita mara tatu hakuitika. Mara nilisikia mlango mkubwa ukigongwa. Kabla sijaufikia ili niufungue, nikasikia tena mtu akigonga mlango. Nikajua ni shoga yangu mmoja ambaye alisema angekuja nyumbani siku hiyo. Na lengo la kuja kwake lilikuwa kumwona Isha baada ya kumsimulia visa na vituko vyake. Nilikwenda kufungua mlango lakini sikumwona mtu. Bali nilisikia mtu akisonya lakini alikuwa haonekani. Kama unataka kuingia, ingia ndani tujue moja. Mimi siamini katika mauzauza jamani. Nilisema na nikafungua zaidi mlango wote. Ghafla nilihisi kama kuna upepo umenikumba. Na nikaanguka chini puu, kisha kufumba na kufumbua. Nilijikuta niko dunia nyingine kabisa, katika maisha tofauti kabisa. Maisha mengine yalikuwa yakiendelea kule. Siamini niko huku, nani kanileta? Niliuliza huku nikiweweseka. Nilikuwa bado nimelala chini, lakini niliona miguu ya mtu alionesha ndiye aliyenifikisha kule. Ni hakika ile miguu ilikuwa ya Isha, kwani naifahamu. Ghafla tena nilijikuta nimekaa sebleni nyumbani kwangu, na Isha akawa anapita akitokea nje. Nilishtuka nikamwangalia. Nilishindwa kuzungumza, lakini nilitamani kuzungumza jambo, hasa maswali. Ulikuwa wapi Isha? Dukani mama. Isha alinijibu hivyo, lakini ni jambo la ajabu sana kwamba sikumuuliza dukani kununua nini, kwa sababu ndani ya nyumba yangu huwa kila kitu kinakuwepo. Isha alipitiliza hadi chumbani kwake, nikamfuata. Nilichokutana nacho chumbani sikukielewa na kilinishtua sana. Nilimkuta Isha ameshika bakuli limejaa damu, damu kwa maana ya damu. Isha, hii damu kwenye bakuli unaipeleka wapi wewe? Halafu ni damu ya nini? Nilimuuliza Isha akiwa hatetemeki kwa kule kumkuta ameshika bakuli lenye damu. Isha alishindwa kunijibu, akawa anababaika kusema sawasawa. Kwa upande wangu niliona Isha amezidi sasa hadi bakuli lenye damu kuwepo chumbani kwake. Ni tukio lililodhihirisha kuwa hakuwa msichana wa kawaida. Nilichoamua, nilimpigia simu yule shangazi yake ili nimshtakie swala la Isha kushika bakuli lenye damu. Hivyo nilipiga simu ikapokelewa haraka sana na sauti ya mwanaume. Nilijitambulisha kwake kwamba mimi naishi na Isha. Ile sauti kasema kwa uzito ikitetemeka na mawimbi.
Sisi Isha tumeshamtoa kwenye kundi letu na wala hatumjui alipo kwa sasa.
Mlimtoa kwenye kundi gani? Niliuliza ili nijue zaidi, ingawa niliotegemea sauti ambayo ningesikia ni ya mwanamke ambaye ni shangazi wa Isha. Naye akauliza bila kunijibu.
Kwani wewe unamuulizia Isha gani?
Nikamjibu msichana wangu wa kazi hapa nyumbani. Wakati tunajibizana hayo, Isha mwenyewe alikuwa pembeni yangu amesimama kinisikiliza. Pale pale ile sauti kabadilika, ikawa ya kike tena, ni ya yule shangazi mtu sasa.
Oh, pole. Kuna mtu alipokea simu yako hapa akajua sijui ni Isha wa wapi.
Una tatizo gani kuhusu Isha usiku huu mama nani?
Aliniuliza swali. Isha nimemkuta na bakuli lenye damu, huyu binti ni wa ajabu sana. Unaweza kuwa unajua lolote. Kusema kwangu huko nilitarajia yule shangazi angeshtuka sana, lakini matokeo yake akacheka na kusema maneno haya.
Huyo mtoto sasa anakuwa kama anashinda na njaa jamani. Yeye na bakuli lenye damu wapi na wapi? Sasa ulipomuuliza akasemaje?
Nilikosa cha kumjibu yule mwanamke, nikamwambia sijamuuliza, kisha nikamkatia simu. Katika hali ya kawaida kwa mwanamke mwenzake kumwambia maneno mazito kama hayo, lazima angeshtuka sana badala ya kucheka, kwa sababu taarifa yenyewe ilikuwa haina chembe ya kichekesho. Sasa kilichomchekesha ni nini wakati binti yake nimemkuta na bakuli la damu? Ina maana hakujiuliza damu aliipata wapi? Nilijiuliza mwenyewe swali hilo. Mara meseji ikaingia kwenye simu yangu, namba ni za yule shangazi, aliandika, Isha bwana. Na mimi nilimjibu yupi? Halafu nilimwangalia Isha kwa macho yaliyojaa maswali na wasiwasi juu yake. Nilitamani kumtishia hata kifo ili aseme ukweli wake. Lakini pia nilianza kujua kuwa sikuwa nimepata msichana wa kazi kama nilivyoamini, bali nilipata mshirikina au mchawi au jini. Nilichoamua asubuhi iliyofuata niende kwa yule mama jirani ambaye ndiye aliniletea Isha siku ya kwanza kabisa. Na tangu ameniletea Isha ni ajabu kabisa sijawahi kukutana naye live, sijui kwa nini. Na tayari Isha alikuwa na miezi 5 tangu aanze kazi. Basi nilirudi chumbani kulala. Kuanzia siku hiyo niliamua kulala na watoto wangu wote ili kukwepa maafa yaliyoanza kuonesha dalili mbaya. Asubuhi kwenye saa 1:30 kabla ya kwenda kazini, nilimfuata yule mama jirani yangu. Nilimkuta naoga, nikamsubiri sebleni kwake. Nilisema huyu lazima anipe ukweli. Yeye alimpatia wapi Isha hadi akamleta kwangu? Ingawa nilikuwa nakumbuka alisema Isha alikuwa kwa ndugu yake moja ambaye amekwenda Uarabuni. Lakini nilikuwa na maswali kadhaa kwake. Huyu ndugu yake hakuwahi kumlalamikia kuhusu tabia za Isha, au na yeye walikuwa lao moja. Basi alipotoka kuoga alinikuta sebleni kwake nimekaa nikimsubiri yeye tu. Akanichangamkia sana na kuniuliza kisa cha kwenda asubuhi asubuhi vile nyumbani kwake. Leo kuna nini mama Ana? Maana umekuja nyumbani kwangu asubuhi sana, si kawaida yako. Kwema kweli? Aliniuliza hivyo. Nilimwelezea matatizo ya Isha hatua kwa hatua tangu alipomleta kwangu siku ya kwanza. Lakini kabla sijafika hata katikati ya kueleza matatizo yote, jirani yangu aliniuliza swali. Mama Ana, huyo Isha unayemsema wewe ni yupi? Mimi nimewahi kukuletea wewe msichana wa kazi. Nilimshangaa sana yule jirani yangu, nikamwambia ilivyokuwa siku aliyomleta. Cha ajabu sana kasema, hapana mama Ana, sijawahi kukuletea hata mvulana wa kazi. Akasema ila kama siku mbili nyuma nilimuuliza binti yangu kuhusu huyo Isha uliyemtaja ni nani, baada ya kumwona akipita nje kwangu kama mara mbili hivi. Si ndio huyo? Huyo huyo. Ina maana wewe siye uliniletea yule msichana wa kazi nyumbani kwangu? Ukasema alikuwa kwa ndugu yako aliyokwenda Uarabuni. Na ukasema ukakumbuka mimi nina shida na msichana wa kazi za ndani. Hapana mama Ana. Ni kweli nilikuwa najua unatafuta msichana wa kazi, lakini sijawahi kumpata anahitaji. Kwa maneno hayo ya jirani niliamua kumuita mwanangu Ana. Alipokuja nilimwambia, Ana, anakumbuka siku ambayo huyu mama nani alikuja na Isha? Akasema nakumbuka mama, kwani imekuwaje? Bila kumjibu Ana nilimwangalia jirani yangu, akaonekana kumshangaa mwanangu Ana, akasema, Jamani, mimi sijawahi kuja na msichana wa kazi kumleta kwenu wala mahali pengine popote. Kweli jirani yangu? Nilimuuliza nikimshangaa. Hata binti yangu Ana pia alionyesha kushangaa. Kweli mama Ana, alisema yule jirani yangu, alionyesha kujiamini sana na alichokuwa kikisema. Nilimtuma Ana kwenda nyumbani kumwita Isha. Wakati ameondoka, mimi na yule mwanamke jirani yangu tukaanza kuzungumza kuhusu tabia za Isha. Jirani yangu alishangaa sana kusikia mambo ya Isha, akasema, Mama Ana, huyo msichana wako hafai na si binadamu wa kawaida. Kama huamini we twende mbele tu utakuja kuniambia. Lo, binti mdogo anafanya hivyo. Mara Isha na Ana waliingia kabla sisi hatujamaliza mazungumzo. Baada ya kukaa, mimi nikamuuliza Isha kama namfahamu yule mwanamke. Isha, huyu unamfahamu? Isha akatingisha kichwa kwamba hamfahamu. Wewe Isha, huyu hujaja naye siku ya kwanza nyumbani kwangu? Yaani siye aliyekuleta? Nilimuuliza Isha kwa sauti iliyojaa ukali, maana niliona kama wanataka kunitania sasa. Siye huyu mbona? Alijibu Isha. Ni yupi sasa? Ni yule nilitoka naye mbali. Mimi na yule jirani yangu tuliangalia, na moyoni nikawaza maneno ya jirani yangu ni ya kweli kwamba Isha si binadamu. Mbali sana wapi? Nilimuuliza swali. Kule juu. Niliamua kuondoka, lakini moyoni nilianza kumwogopa zaidi Isha. Nilimwogopa kuliko nilivyoanza kumwogopa. Mwili ulinisisimka kila nilipokumbuka lile bakuli lenye damu ambalo nilimkuta nalo. Jirani yangu alisema Ana na Isha waondoke ili tuongee wawili. Nikamwambia Ana na Isha watangulie nyumbani, mimi niongee. Mama Ana, wewe umewahi kuangalia filamu za Kinigeria? Aliniuliza yule mwanamke jirani yangu. Ndiyo, lakini si sana. Zina nini? Ilibidi nimuulize kwa sababu sikuwa nimempata alichokusudia kuniambia. Akasema mtu anaweza kujibadili sura, wewe ukajua ni fulani, kumbe sio kabisa. Dunia imeharibika hii, Mama Ana. Kwa hiyo unamaanisha nini jirani? Nilimuuliza swali hilo. Akasema namaanisha kwamba kuna uwezekano mkubwa huyu binti si mzuri, si binadamu. Huenda alikuja na mwanamke mwenye sura yangu ili wewe umwamini kuwa ameletwa na mimi. Halafu Mama Ana, wewe hujiulize kwamba ni kwa nini tangu amekuja kwako mimi na wewe hatujawahi kukutana hata siku moja tofauti na zamani. Maneno ya jirani yangu yaliniingia vizuri sana kichwani. Ni kweli tangu Insha amekuja nyumbani kwangu mimi sijawahi kuonana na jirani yangu yule hata siku moja. Ni siku hiyo tu. Basi nilirudi nyumbani nikamkuta Ana peke yake sebleni. Nilimuuliza alipoisha. Akasema amemuona akitoka na begi lake kubwa. Kaenda wapi? Nilimuuliza kwa mshangao mkubwa. Sijui mama, mimi nimemuuliza hakunijibu. Moyoni nilikataa kwa sababu njia niliyoendea mimi nyumbani ndiyo njia ambayo kama kweli Insha aliondoka angeipita. Kwa hiyo tungekutana njiani, lakini hatukuonana. Nilipita hadi chumbani kwa Insha nikamkuta amelala kitandani. Eti Insha, ulitaka kwenda wapi? Nilimuuliza swali, kwenda wapi kivipi mama? Naye aliniuliza, Ana amesema amekuona ukiwa umebeba begi lako unaondoka. Mimi naondoka hapa nyumbani? Sio kweli mama, mbona nipo tu. Nilimuita Ana na kumuuliza ni kwa nini umeniambia uongo? Umesema umemwona Insha anaondoka kabeba begi, mbona huyu chumbani kwake amejilalia zake? Insha, si huyu chumbani? Kwa nini umenidanganya kwamba umemwona akiwa amebeba begi lake anaondoka? Si ningekutana naye. Nilifoka sasa kwa sababu Ana anajua sipendi uongo. Cha ajabu mwanangu Ana akaanza kulia kwa kububujikwa machozi huku akisema, Mama, huyu dada mimi nina wasiwasi ni jini alijigeuza kuwa hausigeli na kuja kufanya kazi hapa nyumbani kwetu. Nilikubaliana na binti yangu hata nikajilaumu kwa nini nilimfokea, wakati tayari Insha alishajulikana matendo yake. Nilimwita Insha kwa sauti aje sebleni, lakini hakuitika. Nikamwambia Ana amfuate chumbani kwake, akamfuata. Lakini alirudi huku akisema mama hayupo, hata begi lake halipo. Yaani hakuna kitu chake hata kimoja. Nilikwenda kuhakikisha mwenyewe, kweli kabisa hakukuwa na kitu chochote cha Insha. Hii ilinijulisha kuwa Insha aliamua kuyayuka zake baada ya kuona tumemshtukia mambo yake ya ulimwengu wa giza. Naamini Insha aliyeyuka muda ule ambao Ana alisema alimuona amebeba begi lake akiondoka. Vile nilivyomkuta mimi chumbani amelala ilikuwa gelesha tu, bali hakuwepo pale. Nilimwangalia Ana binti yangu na yeye alinikazia macho, akarudia maneno ambayo alikwisha sema. Mama, huyu dada mimi nina wasiwasi ni jini alijigeuza kuwa hausigeli na kuja kufanya kazi hapa nyumbani kwetu. Ni kweli kabisa binti yangu. Yule Insha ni jini aliyejigeuza kuwa msichana wa kazi akaja kufanya kazi hapa nyumbani. Bado nasisitiza kama nilivyoanza kusema kuwa ni vizuri sana katika maisha kuchunguza kila hatua ya kila kitu. Katika maisha haitakiwi kupuuzia jambo lolote lile kwa sababu tu umeamua kumwamini mtu. Hayo ndiyo maneno yangu. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.